Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes I, yes I. Time ya Caribbean Report kupitia Caribbean Experience ndo hii hapa. Mimi ni Eugen Peter. Shukrani kwa wewe ambaye bado unaendelea kuisikiliza Caribbean Experience, na moja kwa moja tunaelekea kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo zimechukua ukubwa katika kiwanda cha burudani nchini Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Na mara baada ya kuachia singo yao ambayo ilifanya vizuri nchini Jamaica, kundi la muziki la Foreign Price wameachia official video ya singo yao ambayo inaitwa My Eyes Only. Na hawa jamaa wanafanya muziki ambao ni mchanganyiko wa dancehall thing, wakichanganya na R&B, wakichanganya na vionjo fulani vya Afropop kwa mbali, kitu ambacho kinawafanya kuwa na uniqueness fulani katika muziki wao. Na kwenye lyrics wanasema your body for me eyes only, me love it when you wine for me, something for the ladies, for the wine slowly. Video kali, Top Girl wanaonekana kwenye screen na ni moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi nchini Jamaica. Kundi linaitwa Foreign Price, My Eyes Only. Una uwezo wa kuipata kwenye akaunti yao ya Vevo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaingia kule kwa ajili ya kujionea kitu ambacho wamekifanya hapa.
Wine on me.
Yes, ukiachana na story hiyo, story nyingine ambayo anafanya vizuri kutokea nchini Jamaica ni kuhusiana na recording artist anaitwa Squash. Amedefend au kutetea mtindo ulioibuka nchini Jamaica na katika visiwa vya Caribbean katika miaka hivi karibuni. Mtindo huu unaitwa Trap Dancehall, na kupitia mtandao wake wa kijamii amechapisha ujumbe ambao mashabiki wameuchukulia negative wakidhani ya kwamba amemdiss Aidonia, na inatambulika kabisa kwamba Aidonia alianza kufanya trap dancehall kitambo, na kwenye comment watu walitiririka wakisema ya kwamba haiwezekani, inawezekana kwamba Squash anamdiss Aidonia kiakili kupitia trap dancehall, yeye akijisifia kwamba ni mbadi kuliko Aidonia na kitu ambacho anakifanya. Ijapokuwa tunajua kuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye trap dancehall, na wazungumzia kina Skillibeng, wakina Skeng, mambo ni moto Jamaica.
So it's like after Squash go put this out saying Squash and the Rygin King build trap dancehall, no boy no give it chat. It's like few fans out there are saying, Squash just need for settle because Aidonia been a do trap dancehall and Squash wasn't around at that time.
Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes, I Foota Hype, moja kati ya wakosoaji wakubwa katika kiwanda cha muziki wa Jamaica, lakini amekuwa akisifia pia baadhi ya vitu, lakini ni moja kati ya watu ambao wanazungumza jambo lolote likitokea katika kiwanda cha muziki wa reggae na dance, hususan kwa upande wa Jamaica na katika visiwa vya Caribbean. Msemaji mkuu ni Foota Hype na amekuwa akisema mengi kweli kweli. Sasa kikubwa ambacho amekifanya wiki hii ni kuzungumza na wale ambao ni selector wapya kupitia katika kiwanda cha muziki wa reggae na dancehall, na anasema ya kwamba hawa selector hawaelewi kitu ambacho kinaendelea katika industry ya muziki wa reggae na dancehall, wanadharau watu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu. Foota anasema ya kwamba wawe na heshima, akiwataka waangalie muziki ulipoanzia na mizizi ilipoanzia mpaka sasa hivi ambapo kuna mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Nikupitishe kidogo kwenye Insta Live ya kile ambacho kilijiri kwenye akaunti ya Foota Hype.
Where uno get this from now? Where uno want for uno viral video to be off a girl dick? Or a girl act like she. And so the thing work. Uno have girl eat one another in a party. Where that come from? What do you see a video with a selector hype of a man? Check out him.
Hear me I say no. Well easy.
Yes, kuna nyimbo nyingi ambazo zimetoka wiki hii na ni nyimbo kali kama nyimbo ya Lila IK, Jada Kingdom, lakini gumzo Jamaica ni kuhusiana na comeback ya Jamaica to UK na mzungumzia mrembo Ishawna pamoja na Ed Sheeran. Tulianza nayo show nyimbo hii na ni collab ambayo imekuja baada ya Ishawna kufanya cover ya wimbo wa Ed Sheeran Shape of You, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba baada ya Ishawna kufanya hivyo, Ed Sheeran aliisikia na kuipenda na kuahidi kufanya wimbo na Ishawna, then boom. Na jana mitandao ya kijamii nchini Jamaica imewaka moto baada ya kuenjoy kolabo mpya kutokea Jamaica na UK, na mzungumzia mtoto mzuri Ishawna pamoja na Ed Sheeran. Wimbo unaitwa Brace It. Una uwezo wa kuifuatilia pia nyimbo hii katika mitandao ya kijamii na kuendelea kuenjoy zaidi.
Ni Caribbean Report.
Yes, taarifa zipo nyingi lakini tumalize na taarifa kuhusiana na dancehall DJ Alkaline ametisha huko nchini Ufaransa kwenye maonyesho ya fashion, na hii ni baada ya muziki wake kupata nafasi kubwa ya kuchezwa kwenye Fashion Week, na hii ni moja kati ya platform ambayo watu wengi pia wanafuatilia, hususan kutokea katika maeneo mbalimbali duniani. Nafasi ya Champion Boy Alkaline kuchezwa kwenye warsha hizo zimempa nafasi kubwa kwenye headline za Caribbean wiki hii, na wengi wanapongeza wakisema ni hatua pia katika muziki wa dancehall DJ, na mzungumzia Alkaline.
It's like Alkaline, that goes to show that in music reach places such as Paris, for him song I get play upon the runway. It is a major thing for him, more promotion for him, and we know a lot of people watch the Fashion Week, so this right here is a big endorsement for Alkaline.
Yako mengi ambayo yanaendelea Jamaica. Tutapeana taarifa kuhusiana na vyote hivyo kupitia mitandao ya kijamii MegaFM_TZ, Facebook ni Mega FM TZ, YouTube ni Mega FM Arusha. Mimi naitwa Eugene, kupitia Instagram, Facebook, Twitter, Audiomack mpaka YouTube natumia Eugene_TZ au ukiandika Kashinda Online, na Caribbean Experience inaendelea. Kwa hiyo endelea kubaki hapa kila Jumamosi kuanzia saa 7 mpaka saa 9 za alasiri.
Ni Caribbean Report.